Anasema yakhsha nnasa hadha adhabun alim, utawafunika watu, hii ni adhabu chungu. Nini ambao kwamba itawafunika watu? Ni ule moshi ambao kwamba utakaotoka ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaofanya uweze kutoka mbinguni. Ule moshi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataulete, huu moshi utakuwa ni wenye kufunika watu. Na kawaida tunajua moshi unapokuwa umeenea mahala unafunika watu, kwa hiyo pengine wengine hawatakuwa wanaona baadhi yao kutokana na ule moshi namna ulivyo mkubwa au ulivyo dhahiri. Nasema Rabbana ikshif anna adhaba inna mu'minun, Mola wetu tuondolee adhabu hii, hakika tumeamini. Mara nyingine watu huwa wanapoona kile ambacho kwamba kiko mbele yao kwa macho yao, basi wakati huo ndipo ambao kwamba akili yao huwa inarudi nyuma na kuanza kuamini. Na tumeona mifano mingi sana, ukiwemo mfano wa Firauni alipoona adhabu iko mbele yake, Firauni akasema nini? Nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pale nyuma alikuwa akinadi kusema kwamba yeye ndio Mungu na akifanya jeuri. Tumeona watu wa Nabiullahi Yunus alayhi salam, unaambiwa wakati walipoona adhabu kweli inakuja, kwa sababu nabii wao alikuwa amewaambia kwamba adhabu itakuja na itakuja wakati fulani, akawa amewapatia ule muda na sifa vile itakavyokuwa. Unaambiwa kwamba kweli Nabiullahi Yunus alayhi salam alikuwa ni mwenye kutoroka katika ule mji ama kukimbia katika ule mji. Kwa sababu ya nini? Alikuwa akiangalia time ya ile adhabu. Sasa wale watu wake walipoona adhabu ile, wakafanya istighfar, wakamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwa ni mwenye kuwasikiza. Kwa hivyo Yunus yeye alijua kwamba watu wangu tayari, kwa sababu muda umefika, watakuwa ni wenye kuangamia. Ndio ile mara kwenda kutupa kwenye maji ile, kumezwa na samaki, kwenda kutemwa nje kwenye ufuo wa bahari ile. Baadaye kurudi anakuta kwamba watu wake bado wako na wanaendelea vizuri. Ndio akauliza nini, kwa sababu gani? Wakasema sisi tulifanya istighfar, tukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akakuwa ni mwenye kutusamehea. Kwa hiyo hapa anasema kwamba kwa sababu wameiona ile adhabu inakuja, ndio wanasema Rabbana ikshif anna al-adhaba inna mu'minun. Kwa hivyo wakati mwingine mtu anaweza kuwa amekosea, ni kweli, na kuna riwaya ambayo kwamba inasema kwamba ukifanya istighfar vizuri, hata tuseme kama ulikuwa madhambi aina gani, ukafanya istighfar, pengine hata kama yani kabla hujafariki kwa lisali limoja, na ni riwaya kutoka kwa imamu kwamba hata kama kabla hujafariki kwa lisali limoja ukafanya istighfar, basi unaweza kusamehea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kusamehea. Kile kisa maarufu cha yule bwana ambaye kwamba aliua watu takriban 99, na nimeshawahi waambia kisa hiki pia. Bwana ule alifanya istighfar baada ya kwenda kwa ule mwelekezi ama shekh aliyokuwa na kumuuliza nifanye nini. Ule shekh akamwambia haiwezekani, hauna istighfar, hauwezi kusamehewa. Basi naye akamuua na yule shekh pia. Lakini alipoenda kwa mwingine, kwa hiyo akawa amekamilisha watu 100. Alipoenda kwa mwingine ikawa kwamba naam, unaweza fanya istighfar, umefanya makosa makubwa, dhambi kubwa, unaweza fanya istighfar, lakini takulazimu uweze kuhama katika mji huu uende katika mji mwingine. Kuna wakati wa Nabiullahi Musa kadhalika, kuna bwana ambao kwamba alikuwa ni muasi, amefanya madhambi makubwa kiasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekasirika, kiasi kwamba mvua imekataa kunyesha. Mvua ilikuwa imechukua muda mwingi sana bila kunyesha kwa sababu ya dhambi ya huyu bwana. Sasa siku moja wakasema kwamba tufanyeni maombi Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa kwamba miongoni mwako kuna mtu ambaye kwamba amefanya dhambi kucha, yani madhambi yake yamevuka mipaka. Kwa hivyo mtu huyo lazima aweze kufanya istighfar. Baada ya Nabii Musa kuita watu wake na kuambia miongoni mwenu kuna mtu ambaye kwamba anazuia mvua kunyesha, na huyu mtu ni kwa sababu ya yale madhambi ambayo kwamba anayafanya. Kwa hivyo sharti ni kwamba mtu huyu lazima awe ni mwenye kuhama mji huu, atoke mji huu aende mji mwingine, ndio sisi ambao kwamba tutakuwa tumebakia ingalau tuweze kupata nafuu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhurumia. Kwa hivyo ikawa ni sharti kwamba yule mtu atoke, lakini kila kulipokuwa kuna kucha hawakuona mtu anatoka, kwa sababu wale walikuwa wanajuana wenyewe. Kwa hivyo hawakuona mtu yote anatoka ama anafunga virago vyake kwa ajili ya kuondoka. Lakini muda si muda mvua ikaanza kunyesha ama wakaanza kupata mabadiliko. Ndio pale Musa akamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwaje ulisema lazima kuna mtu na lazima aweze kuhama, sasa imekuwaje pia tunaona rehema yako inazidi kutushukia na baraka zako? Akamwambia huyo mtu amefanya istighfar, ametubia dhambi zake, taubatun nasuha, kwa hivyo nikakuwa ni mwenye kumsamehea. Mwenyezi Mungu Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, unaweza kuniambia ni nani huyo ambaye kwamba anafanya maneno kama hayo? Mwenyezi Mungu akamwambia, la, ikiwa hiyo miaka yote mimi nimemficha, sasa leo siku moja niweze kumdhihirisha mtu kama huyu? Siku ngapi nimemficha akifanya nini? Akifanya madhambi. Sasa wakati huu ambapo amefanya istighfar, nimemsamehea, ndio nikudhihirishie nani? Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, haitawezekana. Kwa hivyo wakati mwingine mtu anapoona adhabu imekaribia, mara nyingi huwa anakimbia katika hali ya kuweza kuomba ule msamaha. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna lahum dhikra wakad jaahum rasulun mubin, kutafaa nini kukumbuka kwao na alikwisha fikia mtume mwenye kubainisha. Kutafaa nini wakati unapoomba, wakati mwingine unapoomba ile msamaha, unaweza omba msamaha ukakubalika na unaweza omba msamaha ikakosa kukubalika. Hata mahakamani tunaona mara nyingi watu wanapopelekwa mahakamani tunaona kwamba kwa nini ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, basi anaweza anajielezea, yule jaji anamsikiliza, anaweza kumsamehea ama akampunguzia nini kile kifungo, au kuna jaji mwingine akakataa kumsikiliza, akamwambia hiyo hatukusikilizi, lakini wacha iwe mfano kwa nani? Kwa watu kama wengine. Vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataa kusikiliza msamaha wa Firauni na akamwambia tunakujalia wewe uwe mfano kwa wengine wenye kuja na nini na tabia ama kujigamba na kujinyanyua. Kwa hivyo anasema kwamba walikwisha pata nini dhikri, ile utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukumbusho walikwisha upata, na mtume wa Mwenyezi Mungu alikwisha pita kwao, maimamu wamekwisha pita kwao, walimu wamepita kwao, mashehe vile vile, lakini hawakuwa ni wenye kusikiza. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma tawallau anhu waqalu muallimun majnun, kisha wakamgeuzia uso na wakasema amefunzwa mwenda wazimu. Yani yale ambayo kwamba yule mwalimu alikuwa anatoa, ambao ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama miongoni mwa mitume, yale ambayo kwamba alikuwa anatoa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammadin.